Oh yes, oh yes, oh yes, ladies and gentlemen, kesho yangu GEOFREY MFELLO, nafasi nzuri kabisa ya ufunguzi rasmi wa Fresh Gala ambayo kwa leo tumechelewa kidogo kuanza, lakini tuna mazuri zaidi ya vile ambavyo unafikiri, na tunaye hapa GEOFREY MFELLO. Safari ndio imeanza. Mimi ni BONIPHACE MAGUPA, niko na Neema Sei katika safari hii ambayo inakupa ripoti mbalimbali kwenye kiwanda cha gospel, lakini pia na taarifa za ibada kubwa inayofanyika siku ya leo ndani ya ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hongera kwa kukesha kwenye usiku wa chuma unaowachuma, na tunaamini kabisa unao ushuhuda kwa uzuri kabisa, lakini pia hongera kwa ibada kubwa ya Jumapili, naamini ilikuwa njema na unao ushuhuda pia. So tunakukaribisha rasmi ndani ya Fresh Gala tuweze kuzungumza mambo muhimu yanayohusu mziki wa Injili na mambo kadha wa kadha. Tunaye hapa GEOFREY MFELLO, karibu sana. Neema, are you okay?
Yes. Yeah, I'm very okay.
Eh?
Physically fit, mentally fit, emotional fit.
Ka Tuesday fulani hivi.
Ka Tuesday amazing sana ambacho kanatupa burudani, na leo tuko na mtu ambaye anazidi kutupa burudani kwa sababu taarifa ni nzuri na ni za moto kweli kweli.
Ndio. Ndio. Mapema sana tunaye hapa GEOFREY MFELLO. Karibu sana Geoffrey.
Asante sana.
Tunakupongeza kwa huduma ambayo Mungu amekupatia.
Amen sana.
Kitu ulikuwa umekipanga wakati unazaliwa, wakati unakuwa kwamba mimi nitakuwa mwimbaji, ama ilikuwaje kuwaje?
Ya, mipango ilikuwepo, lakini japo mipango ilikuja baada ya kujitambua kuwa mimi naweza nikawa mwimbaji.
Oh. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Inapendeza zaidi kwa sababu leo tumekualika hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Mungu amekufanikisha, umepata tuzo Best Male Vocalist Artist of the Year.
Yeah.
Yani 2024 2025.
Yeah.
Not Tanzania, East Africa.
Yeah.
Neema, tumpigie makofi. Safi kabisa. Hebu tuanze kuona wakati mchakato unaanza, ulipojua kwamba upo katika kategori hii na ukawaangalia pia waliopo katika kategori hii, ulikuwa na picha kwamba utashinda hii tuzo?
Nilikuwa nina uhakika nitashinda kwa sababu namwamini Mungu ninayemtumikia.
Okay. Amen.
Yeah, kwa sababu sikushindana kimwili, nilishindana kiroho.
Sawa sawa.
Yeah. Japokuwa hayakuwa ni mashindano ya damu na nyama.
Ndio.
Ni mashindano tu ambayo ni ya amani, ya kupima pia uwezo wako. Unajua mashindano ya tuzo ni moja ya kupima uwezo wako na kujua watu wanaku appreciate kwa namna ipi.
Ndio. Okay, sawa.
Kwa hiyo kuna kwa watu ambao nilikuwa nimewekwa nao pale, ya, ni kaka zangu wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hiyo.
Okay, kuna maeneo mengi sana ya uimbaji, album bora, sijui wimbo bora, sijui producer bora, sijui kitu. Kwenye swala la sauti, tunaamini wengi wana sauti nzuri. Ikawaje best vocalist? Yaani unajua wale wote unaoshindana nao ni wana mavoko. Vizuri sana. Nini ambacho kinamtofautisha GEOFREY MFELLO na waimbaji wengine kwenye voko?
GEOFREY MFELLO ni mtu wa kipekee ambaye amepewa kitu cha kimungu.
Okay. Sawa sawa.
Na wengine wanavyo vitu vya kimungu, lakini kila mtu amepewa kitu cha kwake. Kwa hiyo mimi naamini kile nilichopewa hajapewa mwanadamu yoyote.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndio tofauti wangu na mtu mwingine.
Na huwa unaifanyia mazoezi sauti yako?
Yeah, kwa sababu mimi pia nina chuo cha muziki, kwa hiyo nafundisha, nikiwa nafundisha ndo napiga zoezi hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nipo kwenye mazoezi kila siku.
Chuo kinaitwaje?
Mfelo Vocal Coaching.
Kwa hiyo wewe unapowafundisha watu na wewe pia unakuwa si mchezo.
Nani?
Kumbe walimu nao wakati anafundisha ndo anakuwa amejifunza.
Yeah.
Yes, uliposikia jina lako limetangazwa kama mshindi, ni kitu gani haswa kilikujia ndani ya moyo wako?
Okay.
Yani kwa ile mara ndo wasikia ni the best vocalist of the year male.
Aha. Kwa wanaume.
Majina yamepita pale, kuna ushindani ulikuwa ni mkubwa pale.
Ndio.
Uliposikia jina lako, kitu gani ambacho kilikupata, ni hisia gani?
Yaani nilifurahi sana. Yeah, nilifurahi sana kwa sababu kushinda sio jambo dogo.
Wow. Oh yes.
Nilifurahi sana na nikamtukuza Mungu nikasema, okay, kumbe Watanzania na East Africa nzima imeniamini. Sasa na mimi nitawaletea sasa kitu kizuri zaidi.
Oh yes.
Yeah.
Safi kabisa. Kitu kizuri zaidi kwa maana ipi kati vocal ndo hiyo hiyo?
Yaani sasa kwa sababu watu wameniamini na Mungu ameniamini, kwa hiyo ninahitaji sasa kuchochea maradufu, yani zaidi ya nilipo hapa.
Ndio. Oh yes.
Yeah.
Okay, wakati inatoka sasa ile sauti wanaowania tuzo ya Best Man Vocalist of the Year, Joel Lwaga, Paul Clement, Levixone, GEOFREY MFELLO.
Hapo sasa kiroho kinadunda. Ehe.
Alafu sasa kwenye ile wakamweka kabisa wa mwisho. Akasema ndugu yetu.
Unaweza ukasema hivi alianza ndo huyu nini?
Au yule alianza ndo anachukua.
Mbona huyu ehe.
Mara pap. The winner is Unajua hata aliyekuwa anamtangaza pale, the winner is GEOFREY MFELLO. Brother, si mchezo. Bana, sisi tunakupongeza sana.